Bolingo linga te sango malamu esakolama. Bolingo linga te sango malamu esakolama. Upendo usipopenda neno la Mungu litahubiriwa. Upendo usipopenda neno la Mungu litahubiriwa. Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Baba, ninalitukuza jina lako kwa sababu uko mwema. Nasema asante kwa pumzi, asante kwa kunifikisha kwa siku ya leo, asante kwa kunishimamisha hapa kwa mazabao ya dunia yote mzima. Baba, uliyua siku ya leo nitasimama hapa kwa mazabao ya dunia yote mzima. Niko natangaza neno lako kwa watoto wako. Ninasema asante Mungu, kwa sababu binadamu kama vile mimi, wamoja walishabadilishwa majina, ababaite tena kumajina yabo, banaanza kubaita banakuwa bamarehemu. Na kuna wale wenye bako wanahangaika kwenye hopitali mbalimbali, wamoja wanakosa nguvu, wengine wanakosa pumuzi, banabatia oksijeni. Lakini mimi hakuna kile kenye mimi nilikupatia ili nifike kwa siku ya leo, niwe na nguvu, niwe na pumzi wa kusimama hapa kwenye madhabahu ya dunia yote mzima. Baba yangu, mimi nasema asante kwa sababu sina kile kenye mimi nitakupatia. Wewe ndiyo tajiri wa matajiri. Vitu vyote ambavyo viko hapa chini ya jua vyote ni vya kwako. Baba, nasema asante. Ninakuita hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Mungu naye kama ali pa kuinuka. Baba, ninahitaji presence yako, uwepo wako uwe pamoja na mimi hapa kwenye madhabahu saa yote ile nitakapofanya hapa na vipindi vyote ambayo nitakapofanya hapa, uwe pamoja na mimi. Shetani apende aitike, Baba, siku ya leo nitahubiri neno lako kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa maana uko pamoja na mimi hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Asante kwa kunishika mkono, uko na mimi hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu atusaidie. Majina yangu naitwa Francine Mwenebatu Ana. Ninakuwaka pia nashukuru bale bote benye banakuwaka bananifatilia hapa kwa madhabahu ya dunia yote mzima. Mungu ababariki kwa sababu na mweye pia ni bahubiri kama vile bahubiri wengine, na hii madhabahu ya dunia yote mzima. Nasema aksanti kwa Mungu, unakuwaka unaniletea bageni kila siku iendayo kwa Mungu. Bageni wanapaswa kuwa hapa kumazabau ya dunia yote mzima. Baba, nasema asante kwa kazi yenyewe unanifanyizia kwa kuleta watu wawe wanasikiliza mahubiri ya kumazabau ya dunia yote mzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Tufungue kitabu cha Mathayo. Mathayo sura yake ya 25. Tunaanza kumustari wa kwanza, tunashuka mpaka kumustari wa 13. Hapo njo kwenye tunamalizia kusoma. Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumulaki bwana arusi. Watano wao walikuwa wapumbafu na watano wao walikuwa wenye busara. Wale waliokuwa wapumbafu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa yao. Hata bwana arusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana arusi, tokeni mwende kumulaki. Mara wakaondoka, na wanawali wote wakazitengeneza taa zao. Wale waliokuwa wapumbafu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayata tutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mununue mafuta. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana arusi akakuja akaingia pamoja na wale wenye walikuwa tayari, na mlango ukafungwa. Alafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, Amina nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa bwana arusi atakapokuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuombe Mungu. Baba Mtakatifu, Bwana wa majeshi, ninatia somo ili mikononi mwako. Ili somo Baba uipake mafuta ya Roho Mtakatifu. Kila mtoto wako yeyote ule atakaposikia ili neno, ili neno limujenge, ili neno lizame ndani ya moyo wao, ili neno lizae matunda ndani mwao, ili neno waitafakari busiku na mchana. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mimi pia ambaye nitakapozungumuza maneno hili, Baba, mimi niwe chombo tu, mimi niwe mtumishi tu, lakini maneno yatoke ndani ya kinywa yangu ni maneno yako wewe, Bwana wa mabwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaombea neno hili. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Kichwa chetu cha somo, tunakuwaka tunasikia neno, Lakini ili neno hatukuwake tunaitia ndani ya moyo wetu, tunakuwaka tunahubiriwa, lakini haya mahubiri yenye tunakuwaka tuko tunahubiriwa, hatukuwake tunaikamata na tunaitia ndani ya moyo. Na aba banawali 10 aba bote ni Bakristo, bote balikuwa banaingia ndani ya kanisa, lakini aba batano aba bapumbafu balikuwa banaingia ndani ya kanisa, lakini ile neno yenye pasteri alikuwa anahubiri ebo abakukuwa banaikamata banaitia ndani ya moyo, ebo abakukuwa banaikamata baitafakari busiku na mchana. Ebo ili neno ili balikuwa nafanya banaisikia ndani ya kanisa, bakikuwa nje ya kanisa, ili neno linabakilia ndani ya kanisa, abataenda nabo na hii neno kule kumanyumbani kwabo. Njo kwa maana wakati yenye bwana harusi alikuya akakutana na aba bapumbafu, tala yabo inazimika. Tala kuzimika ni nini? Kwa ulimwengu wa kiroho, ndani mwabo hamukukua neno, ndani mwabo maneno yote yenye balikuwa biko banahubiriwa habakukuwa banaitia ndani ya moyo wabo. Sa bwana harusi anakuja, ebo benyewe kwanza banaona tala zabo zinazimika, banaanza ambia aba benye kuwa na akili, mutusaidie na sie na kidogo ya mafuta yenu. Aba benye kuwa na akili aba bakasema haiwezekane, na ni kweli haiwezekane. Aye tu tunaingia ndani ya kanisa, wewe hauna Biblia, wewe hauna kae, wewe hauna bike, uko pale tu uko nasikiliza, na mwenye anakuwaka anatafakari hii maneno hii mahubiri ni ule mtu mwenye anakuwaka anaandika bile vyenye pasteur iko anahubiri. Unaweza kuwa mule ndani hautafakari hii neno, lakini ukitoka nje ya kanisa unakuwa kunyumba unaanza soma sasa ile neno na uko na tafakari, utapata jibu tu, utapata jibu kwa sababu uko na itafakari, uko najifunza. Pastere alihubiri hivi juu ya nini? Ni kwa sababu yangu mie. Unaanza kuitafakari, na kama neno yenyewe pastere alihubiri na likakugusa, inafananishwa na zambi yenyewe wewe unakuwaka unafanya, kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye anajuaka zambi ya mwingine mwanadamu mpaka huyu Mungu wa mbinguni. Kusema mwanadamu hayuwe zambi ya mwenzake mwanadamu mpaka huyu Mungu wa mbinguni aitie hadharani. Njoro nasikiaka banasemaka seme siku ya mwizi ni 40. Njo siku yenye sasa Mungu anakuwaka na kutia wazi, kila mtu akuyua kama weye ni nani. Na sie Bakristo ya leo tunafananishwa na hawa wanawali wapumbafu benye tala yabo olie iwake saa ya kuchunga bwana harusi ikazimika. Si Bakristo ya leo tunafananishwa na haba banawali aba babikira tano bapumbafu benye tala yabo ilizimika. Unakutana makanisa, kuna makanisa yenye na please ya batu 30, kuna makanisa yenye na please ya batu 40, Kuna mazabahu yenye iko na please ya mamilioni na ya batu. Je, bale batu bote banakuwaka banasikia ile neno na banalishika, wala banakuwaka tu bako banasikia banafananishwa na aba bapumbafu batano? Ni huzuni sana bandugu yangu, sie benye tuko tunasikia neno la Mungu, bwana harusi akuje, kisha hakukute weye hauko tayari, taa yako inazimika, unaanza enda sasa kutafuta mafuta. Hiyo mafuta ni nini? Hiyo mafuta ni neno la Mungu. Mafuta ni neno la Mungu. Wanaenda sasa watu wanatafuta neno la Mungu kusema seme basikie tena neno, bahubiriwe tena ile neno ile, balishike tena, baitie ndani ya moyo wao na izame mule, ikae izae matunda. Inakuwa trop tard, inakuwa nyuma. Na yua kule kwenye walienda kule, na yua walikosa mafuta, bakaona acha turudie tuombe msamaha, tuone kama bwana harusi atatufungulia. Bao wanakuya wanakuta mulango inafungwa. Yeye bwana harusi alipokuja akakutana bale banawali wale wa akili, wale wenye busara, bale wenye banakuwaka banatafakari neno usiku na mchana, bale wenye banahubiriwa na banakamata ile maneno banaitia ndani ya moyo wabo, tala zabo zinawaka. Akaingia na bale na ile mamilioni ya watu, bale watu 10, bale watano hawakuingia. Anawapigia, anakokola mulango, "Bwana, Bwana, nifungulie." Bwana anasema sibajui. Ni huzuni sana kuona mimi niko nasimama hapa kumazabau ya dunia yote mzima, kisa Yesu Kristo akuye anikute mie siko tayari, aniambie kama sikujui. Mi naanza leta maexplication, hizo explication zangu nianze kuzileta kwa saa hii, bwana harusi hayakuya. Najua kuna batu banakuwaka banasema tu sana, banajiuliza, oh, bakusema siku za mwisho kwake, siku za mwisho zinakuwaka. Acha nibaibie siri moya. Wewe mwenyewe unakatala kusema siku ya mwisho haikuwake. Uamini hivi, kama unasema siku ya mwisho kwake, uyue kama kifo inakuwaka. Kama wewe hautakutaniwa na ile siku za mwisho, lakini utakutaniwa na mauti. Sasa mauti kisha kupata pasaa hii, na ili neno hili lenye tunakuwaka tuko tunabahubiria, wewe hauna nayo ndani mwako, eske utaenda mbinguni? Hauendi mbinguni. Utakuwa kama hawa wanawali watano wapumbafu. Itakuwa nyuma wewe kwa kuomba msamaha, itakuwa nyuma kwa kutafuta hawa wa mapastare benye bako banahubiri, utawatoa wapi? Jibu na katala. Na hawa wapumbafu hawa banafananishwa na hii maandiko yenye naandikiwa mukitabu cha Luka. Luka sura yake ya 8, tunaanza kusoma kumustari wa 5, tunashuka mpaka kumustari wa 15. Yesu Kristo mwenyewe iko anaambia batu, iko na ubiri, anabambia hii mbegu hii ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu.
Anapanda, anabambia ili mbegu ni neno la Mungu. Zimoja zinaangukia kwenye barabara, anazidetaye pale, zingine kwenye mwamba, zingine kwenye miba, zingine kwenye mawe. Anajitetea pale, anabambia pale, aba banawali batano bapumbafu banalinganishwa na hili maandiko yenye naandikiwa Muluka. Sasa sie bapumbafu sasa yetu mbegu siye inakuwake naanguka kumawe. Tuko ndani ya kanisa, tunasikia neno, tunafurahi mule mule, bakusema amena, wanasema amena, lakini tukitoka ndani ya kanisa, lile neno lile hatukuwake tunaenda nalo, hilo neno linakuwaka linabakia ndani ya kanisa. Tunachokea bure, tunashindikiza benzetu wenye banakuwaka banaingia ndani ya kanisa na wanashika neno la Mungu na wanaitafakari usiku na mchana. Bakisha itafakari sasa, bakisha pata solution, banaitia ndani ya moyo, inazama pale kama vile nanga inavyozama ndani ya bahari, kama vile gari inapoangukia ndani ya shimo. Gari ikiangukia ndani ya shimo, kuitosha pale inakuwaka hivi. Na njoo hivyo, unapotia neno la Mungu ndani ya moyo wako, kusema shetani atoshe ile neno tena ndani ya moyo wako ni vigumu, haitawezekana, kwa sababu lile neno lilishaikaa ndani ya moyo, liko pale, linaikala, linatulia, iko pale, inazaa matunda, na kila mtu anasema wao, huyu anabadilika. Njoo neno lenye mwenye anasikia neno analitia, na hawa wenyewe wanakuwaka wanasikia neno na kulitia ndani ya roho yao. Aba ni ile mbegu yenye ilianguka kwenye udongo mzuri. Mbegu ikianguka kwenye udongo mzuri, ukipanda mbegu, kama unapanda mbegu kuyalala, lenga lenga kuyalala, inakuwake nafanya hivi, inatipuka. Njoo udongo mzuri ile. Maana yake aba balikuwa nasikia neno na banaikamata banaitia ndani ya moyo, banaikamata mule ndani ya moyo, bako wanaiwaza, anatafuta fanya kibaya, Roho Mtakatifu anamuongoza na anasikia. Kwa sababu ya nini? Hiyo neno hiyo aliikamata akaitia ndani ya moyo wake. Huyu popote pale kwenye anakuwaka, neno halikuwake linatoka ndani ya moyo wake. Yaani yeye anakuwaka pale iko na silaha yote. Ukikuya kimwili atakujibia kimwili, ukikuya kiroho atakujibia kiroho. Njo bale benye balisikia neno la Mungu bakatia ndani ya moyo wao. Tusiwaze kama huyu Yesu Kristo yeye alimshinda huyu shetani mwa ile kifungo yake ya 40. Haikwaseme alimshinda kwa sababu ya nguvu yake ye mwenyewe, hapana. Alimshinda shetani kwa sababu huyu Yesu naye huyu alikuwa mwanadamu kama vile sisi, naye alikuwa na mwili kama vile yangu, alikuwa na mwili kama vile ya kwako, lakini yeye alikuwa anasikia kile kenye Mungu anamzungumuza. Mungu anamwambia, mtoto wangu usifanye hivi, usifanye hivi. Anaisikia na anaikamata na anaishika, anaitia ndani ya moyo wake. Njo kwa sababu saa yenye alikuwa iko mkifungo 40, siku 40, hakuli, hakunywi. Semesha ukweli, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Siku 40 tu kabisa ya siku hii tatu inakuwake na tushinda kefula hasa ya siku 40 na sasa inakusema utasema tena. Shetani anakalikile, anaona huyu Yesu alishakuwa na njala kabisa, acha sasa niende nimjaribu, nione kama iko na neno ndani mwake, nione kama ile wenyewe anakuwaka anasema anapitia ndani ya moyo wake. Shetani anakuya mnyoka, kuya mnyoka, naye iko namtizama tu, hako namtizama tu. Shetani anamwambia kusema hivi, kama weye ni mwana wa Mungu, geuza majiwe hii uigeuze kuwa mikate. Uko na njala weye ya siku 40, njala yenyewe haina hitaji, kisha nafanyia watu hivi na yenyewe iko na hitaji, nayo nafanya watu hivi, banakuletea, anamletea, anamwambia ageuze ile majiwe geuke mkate, kwa sababu Yesu Kristo yeye alikuwa anasikia neno la Mungu na alikuwa anaishika, alikuwa anamujibia sawa sawa na maneno yenye alikuwa anasema. Anamwambia kusema mtu haishi, binadamu yeyote ule haishi kwa ajili ya chakula tu, anaishi pia kwa neno la Mungu. Akamwangusha shetani, lakini hakuchoka, akaendelea tu, ako namjaribia na mjaribia, anamwambia kusema hii Amerika yote ni yako, namtia yulu hivi, wewe wakutie yulu hivi, banakuonesha hii dunia yote kushoto kuume, banakwambia hii Marekani, si Marekani ndio mnasemaka ndio mbinguni haiko duniani, banakwambia hii Marekani yote ni ya kwako. Anamwambia kusema usimjaribu Bwana Mungu wako. Alikuwa anamjibia majibu moya ya hatari. Sasa ye shetani iko namwambia hii Amerika yote ni ya kwako, dunia yote ni ya kwako, na yeye mbingu namwambia kusema hii dunia hii itapita na mambo yake, hii mwili hii itabakia hapa, lakini hii roho hii itaenda mbinguni. Mafaa gani bakupe Amerika mzima kisha roho yako yangamie, na unajua ya kwamba hapa tuko ni kwa muda tu, na hii mwili itabakia hapa, itaoza, itakutanana na budongo na muswa itakula hayo hii mwili hii. Yesu akashinda shetani kubyote vyenye alikuwa anamwandalia. Ni kwa sababu huyu Yesu yeye alikuwa anasikia mahubiri, alikuwa anasikia neno la Mungu, kile kenye Mungu anasema anakisikia na anakiweka, anakifanyizia kazi. Na saa yenyewe alikuwa anaifanyizia kazi ilikuwa ni saa ya usiku, kwa sababu busiku ndio saa ya shetani, naye yeye ni wa giza, ye shetani ni wa giza, yeye akwake wa mchana giza. Yesu akamshinda shetani vile. Na sie pia wenye tuko tunapanda kwa madhabahu, sie wenye tuko na mahuduma tofauti, tufanane na Yesu Kristo. Tusipofuatana na Yesu Kristo hatutaenda popote. Na ile tuko tunasema hapa, ile tunahubiria hapa, itabakilia hapa tu, njo kwenye itabakilia. Mungu atasema sikujui. Saa yenyewe unakia sema, unaanza piga kelele, mbona mimi nilikuwa nahubiri? E, ulikuwa unahubiri, ulikuwa kilalo. Mbona mimi nilikuwa naombea watu? Yesu alikuwa anaombea watu, ulikuwa kilalo kuponesha watu. Mbona mimi nilikuwa nafagia kanisani? Ndiyo, Ulikuwa unafagia, lakini matendo yako yenyewe ulikuwa nayo haifanane na ile kazi ya Mungu yenyewe weye ulikuwa unafanya. Unabaki ni huzuni, ni huzuni kabisa. Tuwe tunasikia mahubiri, tuwe tunasikia neno la Mungu na tunalishika na ujasiri wa Roho Mtakatifu, tunaitia ndani ya moyo, tutamshinda huyu shetani kwa silaha zake zote zenye atatuletea sie batoto ya Mungu. Tutamshinda kama gisi huyu Yesu Kristo yeye alimshinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunafika muda mzuri, somo letu linaishia hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru, ninasema asante kwa maana ulikuwa pamoja na mimi hapa kwenye mazabaho ya dunia yote mzima. Nasema asante Baba, somo hili linamalizika. Batoto yako Mungu, ili neno waizamishe ndani ya moyo wao pia, kama gisi nanga inavyozama ndani ya bahari, na waitafakari usiku na mchana. Asante Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Mahubiri ya mazabahu dunia yote mzima inaishia hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakushukuru tena kwa sababu ulikuwa pamoja na mimi hapa, na hivi tunatafuta kuondoka, uwe pamoja na sisi popote pale ambapo tutakapokuwa. Baba, uwe pamoja na sisi, tutumie malaika mlinzi atulinde njiani, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Twende na amani ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu. Amen.